Wangapi wana matatizo sugu?
It's very essential. How many have chronic problems?
Wangapi wanawafahamu watu wenye matatizo sugu?
How many are aware of people have chronic problems?
Yaani unajua kabisa huyu ndugu, huu ugonjwa hauponyeki.
You know very well this person, this sickness cannot be healed.
Yaani ameshahangaika, ameshaombewa, ameshafunga, ameshakaa, ameshazunguka makanisa, tatizo lake haliishi.
This person has suffered, has fasted. You have moved around different churches and the problem cannot cease.
Wangapi wana matatizo sugu ya uzazi?
How many have chronic problems to do with the womb?
Wangapi una matatizo sugu ya uzazi?
Have chronic problems to do with the womb?
Wangapi wafahamu wana matatizo sugu ya kiafya, afya?
You can recognize people have chronic problems with their health.
Afya. Wangapi unafahamu wana matatizo sugu ya kiuchumi, upenyo?
You are aware people have chronic problem with the economy.
Hapa ni wote, yani hata wewe mwenyewe uliyenyoosha sugu, uchumi shida.
Even just lift their hand. Economy is a problem.
The problem is money.
Shida ni pesa.
Hata watumishi wa Mungu, matatizo sugu ya huduma.
Even servants of God. The chronic problem in ministry.
Huduma imeshikwa.
Ministry is in hostage.
Unapiga maombi umefunga, lakini kama unapiga jiwe,
You pray, you are fasted. It's like you are striking a stone.
jua hilo ni tatizo sugu.
That's a chronic problem.
Huduma haina upenyo, biashara haina upenyo, ndoa haina upenyo, kila kitu hakina upenyo.
There is no breakthrough in the ministry. The business doesn't have breakthrough. The marriage doesn't have breakthrough.
Kuna usugu fulani.
Everything is blocked.
Ukiomba ni kama anaachia kidogo alafu inashika.
If you pray, the enemy releases for a little time and then it's a hold again.
Ukifunga ukakazana maombi ni kama unaona kamwanga mwanga siku kadhaa, mwezi mmoja kidogo na nini, ghafla inarudi tena shida ile ile.
You fast, you are praying diligently. You see some little light and the problem goes back again.
Sasa nina operation mwezi wa 9.
Now, I have operation on the month of September.
Haleluya.
Hallelujah.
Operation mataifa yote.
In all nations.
Kama uko taifa lote, nimekutangazia mapema ili ujiandae nauli na accommodation yako.
If you are in any nation, I've announced early so you can prepare transportation to be operation.
Itakuwa ni operation ya siku 2 tu.
2 days operation.
Haleluya. Siku ngapi?
2 days operation.
Siku ngapi? Yeyote ambaye unataka kubadilisha maisha yako mwaka huu haujaisha, operation ya siku ngapi?
Anyone who you want to change your life before this year is end, you have 2 days operation.
Siku ngapi?
2 days.
Ah, hujanielewa. Siku ngapi?
2 days.
Siku ngapi?
2 days.
Na ukiingia hapa siku ya kwanza utoki mpaka siku ya pili.
When you step in the first day, you cannot leave until the second day.
Kwa kama ni likizo, kachukue likizo kazini.
Stay there.
Haujaelewa. Ukitoka maana yake wewe umeamua kujitoa, hauruhusiwi kurudi.
You're not allowed to go back.
Amina. Yaani mtu ukitoroka ukaenda nyumbani, tunaomba ukirudi, hata ukirudi kimya kimya hatujakuona.
If you escape and go home, if you come back quietly, my word is the law.
Neno langu ni sheria, ujue kabisa hata ukiomba unapoteza muda.
Even if you pray, you're wasting time.
Kwa sababu sheria ya Bwana haibadiliki.
Because the law of the Lord it doesn't change.
Kwa ukiamua kukaa hapa utoki, yani unachezea mazingira haya.
If you decide to stay here, you won't leave. You'll just be around this environment.
Kama ni mswaki pigia pale, kaoge pale, oga hata kwenye mti, hata usioge, una haja hata ya kuoga.
To brush your teeth or shower, it's just here. Do not shower. You don't have to shower.
Ushaoga sana mpaka umepungua.
You have already showered until you have reduced weight.
Unajua kuna watu wanaoga.
You know that people who shower.
Yaani wenzenu naendaga mlimani siku 7 hata siogi huko na naendelea na maisha tu.
You go to the mountain and I don't take shower and I move on with life.
Anakaa kidogo. Hapa katoka kajasho, anatamani maji yaje.
Just a little sweat, you desire water.
Anawaza hapa angekuwa baba hayupo, ashachukua mkobani umo viosha uso.
Just thinking, if my father's not there, I would have taken the handbag and make my face again.
Haleluya. Sema viosha uso. Anasema nabii si aangalie huko tu, aingize mkono mu atoe viosha uso kapoda kidogo.
Say face cleansers. You can take face cleanser and powder.
Wewe hizi siku 2 za kutaabika mpaka tuone mabadiliko mwaka huu.
These 2 days are for you to suffer until you see changes this year.
Siku ngapi?
2 days.
Zitakuwa ni siku 2 za operation ya Roho Mtakatifu.
There will be 2 days of operation of Holy
Siku 2 za operation ya Roho Mtakatifu.
2 days of operation of Holy Spirit.
Itakuwa inaitwa Clinic of Healing. Clinic of Healing.
Hospitali ya uponyaji.
Clinic ya uponyaji.
Clinic of healing.
Clinic ya uponyaji. Mtu aliyewekwa bed rest haendi nyumbani.
A person is placed on bed rest, don't go at home.
Unakaa wodini.
You stay at the ward.
Huwezi kuwa huko wodini unasema doctor, leo naomba niende kwanza nikalale kidogo na mume wangu, kesho nitarudi nilale wodini tena.
You can be at the ward and say, doctor, today let me go and sleep with my husband at home. I'll come back to the ward.
Unakaa pale, watu wanakuletea chakula, maji.
You stay at the hospital. People bring you food there, water.
Kwa hiyo itakuwa ni Clinic of Healing.
Kliniki ya uponyaji.
Na tunaimaliza kwenye siku ya kinabii tarehe 9 mwezi wa 9 alfajiri.
You are completing in a prophetic date. That is 9th of September at dawn.
Siku ya Bwana inaisha asubuhi, sio usiku.
The Lord's Day ends the morning, not at night.
Haleluya. Kwa hiyo itakuwa ni tarehe 8
Hallelujah.
To be 8th and 9th of September.
na tarehe 9. Kasome Matendo ya Mitume 8:9 uone.
Go and read the book of Acts chapter 9 verse 8.
8 na 9. Matendo ya Mitume 8:9, kasome habari zile pale.
The book of Acts chapter 9 verse 8.
Yale yaliyotokea kwenye Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 9 yatatokea hapa kwa jina la Yesu.
What occurred in the book of Acts chapter 9 verse 8 will happen here in the name of Jesus.
Tarehe 8 na tarehe 9.
8th and 9th of September.
8 maana yake tunaanza, 9 tunamaliza na kuanza kuzaa.
9th means we are commencing. 8th we are commencing and 9th we finish and start bearing.
Kwa nitakuwa na dili na vitu vitatu.
I'll be dealing with these three things.
Kitu cha kwanza, nitashughulika na matumbo ya wamama waliochelewa kupata watoto katika taifa.
The first thing, I'll deal with the wombs of women who have delayed in bearing children.
Yani lazima utazaa. Nitakuwa tuna neno linaitwa naye aliyetasa amezaa watoto 7.
You must bear a child. The one who was barren has borne 9 children.
Ndio mstari wangu wa kusimamia wa matumbo ya wamama ambao hawajapata watoto Tanzania nzima na dunia yote.
To be my scripture, to deal with women who has been barren the whole world in Tanzania.
Kama unanisikia unatafuta mtoto,
If you're hearing this voice, you are looking for a child,
tarehe 8 na tarehe 9 inakuhusu.
8th and 9th of September concerns you.
Naye aliyetasa amezaa watoto 7.
The one has been barren has borne 9 children.
Amina. Namba 1 itakuwa nashughulika na matumbo ya wamama ambao hawajapata watoto au wanaoharibu mimba.
Number 1, I'll deal with the wombs of women who has been barren for a long time or suffer miscarriages.
Kwa kama unamjua rafiki yako hajapata mtoto au anapata mimba zinaharibika, mwambie ufumbuzi umeshafika.
If you know your friend who doesn't have a child or gets miscarriages, tell your neighbor, solution is already there, and Jesus has sent someone for the sake of your problem.
Yesu kashatuma mtu kwa ajili ya tatizo lako. Amina. Haleluya. Na nitakuwa na matunda hapa maalum kwa ajili ya kuwapa wamama wazae.
I love special fruits to give barren women.
Kama mpera unazaa, mchungwa unazaa, mpapai unazaa, mlimao unazaa, sisimizi anazaa, kwa nini wewe usizae?
If an orange tree can bear fruit, a purple tree bears fruit, a lemon tree, ants they bear. Why don't you bear?
Sema operation.
Say operation.
Hiyo itakuwa ya kwanza. Ya pili,
The first thing. The second thing,
ndio maana nimesema clinic of healing, maana yake tunaponya matumbo.
as I say,
Ya pili utakuwa ni uponyaji wa masuala ya magonjwa.
to be healing, to do the things of sickness,
Magonjwa ya aina zote.
illness of all types.
Si unasikiaga moto unatoka mguuni unapanda juu, si mara kitu kichwa, si nini, si figo, si bandama, si vitu gani.
You feel fire from the feet to the head, or kidneys, all kinds of sicknesses.
Magonjwa Yesu akasema akawaponya maradhi yote.
Jesus healed all kinds of sickness.
Na Biblia inasema hivi,
The Bible says,
magonjwa, maradhi yote mabaya hayatakuja kwenu, yataenda kwa wote wawachukiao.
all illnesses, they won't come to you, but they will go to those who hate you.
Kwa kama yanataka kubakibaki maradhi, tuna maadui mengi.
If you want to remain the sickness, we have a lot of enemies.
Tunaambia basi unataka kukaa kwa watu, nenda kwa adui zetu ili na wao waje kuokoka wawe wazuri.
We want to stay in people, go to our enemies, so they may come and see salvation and be good people.
Namba 2 ni nini?
Second point
Uponyaji.
is to deal with healing.
Takuwa nahusika na uponyaji, matatizo sugu ya magonjwa.
I'll be dealing with healing, chronic problems of sickness.
Na namba 3 itakuwa ni uponyaji kwenye maeneo yote ya uchumi, ndoa, kazi, upenyo.
And number 3, to be healing in our area of economy, marriage, jobs, breakthrough.
Itakuwa ni uponyaji wa kalia kwa lugha nyingine.
To be career healing, in other words.
Unatakiwa kuwa nani?
Who are you supposed to be?
Huo ni ugonjwa, upenyi ni ugonjwa, kutokupenya ni ugonjwa.
That's a sickness. Not getting a breakthrough is a sickness.
Na hapa kwenye uponyaji itakuwa kuna uponyaji wa watumishi pia.
And in healing, there will be healing for the servants of God.
Watumishi kuponywa tabia.
Being healed of habit.
Yes. Tabia inaweza ikasababisha huduma kufa.
And habit can make a ministry to die.
Your character.
Tabia yako.
Upako ni jambo moja na tabia ni jambo lingine.
Anointing is one thing and character is something else.
Siongelei upako, unaweza ukawa na upako mpaka wa kuangusha miti.
You can have anointing to fall down trees, but for you to maintain that anointing,
Lakini ule upako ili uutunze, unahitaji kufanya maombi ya kushughulika na tabia za familia, asili.
you need to do prayers or deal with bad character.
Hiyo ndio itakavyokuwa operation.
That's how the operation will be.
Kwa hiyo siku ya operation ni tarehe 9, siku ya kuingia hapa ni mwezi wa 9 tarehe 8, kuanzia asubuhi muda wowote mpaka saa 6 kamili tunafunga mlango mchana.
So the day of operation is 8th. The day to join in is 6th.
Saa 6 kamili mchana mlango unafungwa kwa chai. Na bahati nzuri milango itakuwepo mkancha, tunakaa zetu huko. Wewe ukija unagonga kanga unaambia mlango hata aliyefunga hatumjui.
You come in knocking, we'll tell you the one who has closed the door, we don't know the person.
Naambia mwenye ufunguo hata hatujui ni nani.
The owner was the key, we don't know.
Saa 6 kamili tarehe 8 mwezi wa 9 mlango unafungwa.
12 p.m. 8th of September, the door will be locked.
Na kutoka hapa ni asubuhi saa 12 tarehe 10.
And leaving here is the next day, not 10th.
Manake ule usiku wa saa 6 tunamaliza maombi saa 6, saa 6 tarehe 9 saa 6 za usiku.
We'll finish prayers on 9th of September, but we have to leave here in the morning.
Lakini tunaianza asubuhi, lazima tutoke asubuhi. Kwa saa 6 tunafunga maombi, na siku ya mwisho itakuwa deliverance for one on one.
Afternoon we'll finish prayers. And the last day of deliverance, one on one.
Usiku ule wa tarehe 9 ni ukombozi kwa mtu mmoja mmoja.
The night of 9 will be
Kila mtu lazima
Amen.
deliverance for one on one.
ni mtouch.
To lay hand on each one of you.
Kila mtu lazima apokee touch. It's not my touch, it's Jesus Christ touch.
Each one will receive a touch, but Jesus touch.
Mataifa yote mmesikia.
All nations you have heard.
Hallelujah. Mwambie hiyo operation.
Tell your neighbor operation.
Mwambie operation.
Operation.
Mwambie operation.
Holy Spirit operation.
Yes. Kwa hiyo tarehe 12 hiyo ibada ya Jumapili ya tarehe 12 watu mtakuja hapa kama sio nyie.
So on top, people come here.
Na tukija hapa kila kitu kitakuwa kiko humu ndani.
Like you're not the ones. Then you come in here, everything will be here inside.
Kwa hiyo kila tarehe usiku wa tarehe 7 kuamkia tarehe 8.
The night of
Ukifika hapa tarehe 6, hapa utakachopewa rizika nacho.
7, whatever you receive here, you should be content.
Iwe utapewa maji tu kunywa hayo.
And they'll give you water, just drink it.
Kama ikitokea hujapewa chochote usinungunike, ila usije na cha kwako.
If you have not received anything, don't complain. But don't come with your own thing.
So huyu aje na mandazi vitumbua, mara tuanze chakula. Anasema Mungu wenu tumbo. Kila kitu kitakuwa hapa.
Your God is stomach.
Iwe utakunywa ya madhabahuni mpaka tumbo utoke limefika hapa sawa.
Everything will be here. Whether you drink water and you will leave this place, your stomach protruding, it's okay.
Lakini uruhusiwi kuja na cha kwako.
But you're not allowed to come with any food or drink.
Ukifika hapa ukashangaa sheria ni kwamba mpaka tumalize, unatulia.
You step in, find the law is until you finish, you have to be calm.
Amina. Haleluya. Kwa hiyo uruhusiwi kuja na mandazi, si chai, si unakuja na kanzu yako.
You're not allowed to come with food or drinks.
Anasema msibebe hata chakula wala kanzu mbili. Ukifika hapa utaratibu utakaoukuta hapa ndo utakaofuata.
The program that you find here is what you follow.
Amina. Na itakuwa ni maombi ya mnyororo.
Be a prayer chain.
Manake tunaomba masaa mawili matatu, tunapumzika lisali moja, tunaanza tena.
That means you pray for 2 hours, we rest for 1 hour, we start again.
Au tunaomba lisali moja nani stop, wanapumzika kidogo.
You pray for 1 hour, non-stop, you rest.
Kila baada ya masaa matatu tunaingia kwenye maombi.
After 3 hours, we enter into the prayers.
Kila baada ya masaa matatu tunaingia kwenye maombi.
After 3 hours, we enter into prayers.
Kila baada ya masaa matatu tunaingia usiku na mchana.
After 3 hours, day and night.
After 3 hours prayer. After 3 hours prayer.
Baada ya masaa matatu maombi.
After 3 hours prayer.
Baada ya masaa matatu maombi.
After 3 hours prayer.
Baada ya masaa matatu maombi.
Yes. Day and night.
Usiku na mchana.
Si dozi yenyewe imeandikwa moja mara tatu. Baada ya masaa fulani lazima upige kidonge.
The dose is written 1 3 times. After 3 hours, you have to take again.
Na kama unatumia vidonge
If you are using tablets
au kitu chochote, si lamba corset, si nini, manani ya shingo ya kushika mgongo, dawa, njoo na property zako zote.
or corset, drugs, carry out
Si manani ya gym, sera ya gym, si vitu vyovyote vya kusaidia, si unatumia oksijeni, si nini, vyote njoo navyo.
the hospital properties. You're using oxygen pipe, come along with them.
Amina. Vyote njoo, chochote ulichopewa na daktari kikusaidie uishi au kikusaidie.
Whatever the doctor has given to help you to live,
Beba kama ni dawa, vitanda vya kulala ambavyo uliambiwa ukilala hapo ndo mgongo unyooke, si umepewa limkanda la kufunga kiuno, la shingo, yani vitu vyako, hata kama unatoka nje ya nchi, beba vile vitu, oksijeni, mtungi wa gesi, sijui zile nani wale wenye asthma, zile ya kupumulia, sijui nini, vyote beba, njoo navyo hapa.
carry even if it's medicine, the sick beds, or then if you are coming from another country, whether you're using oxygen pipe,
Amina.
inhalers,
Sasa ukiwa hapa
Amina Baba.
when you are here,
ile usiku wa kutachiwa, tutakurudishia, utakuwa akifanyi kazi tena, kimeshakufa.
that night of being touched, it won't be worthy to be dead,
Amina.
Haleluya. Kwa hiyo tunaomba na media, na itakuwa live.
Amen.
to be a life service.
Itakuwa live baadhi ya vipengele, sio yote. Amina. Siku ya kufungua na kwenye siku ya deliverance and healing, usiku wa mwisho.
The day to start and the day to end.
Haleluya.
A love life service.
Haleluya. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wangapi wanasema sikosi kwenye hiyo clinic of healing?
Aye.
I'm not saying I'm not going to miss.
Wangapi wanasema lazima nikanyage kwenye clinic of healing?
Yeah.
Healing.
Na ukimaliza hapo, kama haujaja mtu ambao wote nawafahamu, wote mko hapa wenyeji, sisemi wageni, yani ambao ulishawahi kukanyaga hapa, hiyo unanisikia kwa njia online kupitia Haleluya TV au uko hapa au uliwahi kuja hapa.
Once you finish, if you don't care, the people might know. I'm talking about the locals. You have already stepped here, that you are hearing me through online, Through Haleluya TV, or you are here, or if ever came here.
Kama hautahudhuria hiyo Clinic of Healing,
If you won't attend the Clinic of Healing service after that, don't come and complain and tell me after that, we start dealing with the new people because you have faith, you are already held.
baada ya hapo usije kunilalamikia kwamba mimi bado. Baada ya hapo tunaanza kushughulika na watu wapya, kwa sababu wewe tuna imani umepona. Jamani, mtu kama anaumwa asipokunywa dawa ni tatizo la daktari la kwake.
If a person is sick and don't take medicines, it's doctor's problem or your problem.
Sasa nimekuletea dawa, ukishindwa kunywa usinilaumu.
I brought you medicine. If you're not able to take it, don't complain.
Na baada ya hapo sitataka usumbufu, sababu wewe dawa nimekupa uje utumie, alafu umekataa kuja, ni shida yako mwenyewe.
And I won't like disturbance. I've already given you the medicine. Come and use it. And you have refused to come.
Amina Baba.
It's your own problem.
Haleluya.
Amina.
Kwa wale watakaokuwa wamekuja bado tutaendelea kuwafuatilia kwamba anaendeleaje, kwa sababu si alikuwa na kwenye kliniki, daktari anauliza maendeleo, dawa ambadilishie au nini.
For those who have already attended, will follow you. You are in the clinic. The doctor is asking your progress. Should you check the medicine?
Wale watakaokuwa wamekuja wanaruhusiwa kubadilishiwa dawa aina tofauti tofauti mpaka wawe wazima jumla.
Those who already taken the drugs, the medicine, they can be changed and be completely healed.
Lakini ambaye hajaja hahusiki na darasa letu.
But if you have not attended, you are not concerned.
Na toa kabisa maelekezo vizuri.
I'm giving out instructions clearly.
Amina. Haleluya. Nataka baada ya hapo watakaohudhuria waondoke wakiwa wana maisha mapya.
I want after that, those who attend to leave this place the new life.
Hivi wewe uchoki tatizo lile lile miaka 10, miaka 20?
Are you not tired of that problem for 10 years, 20 years?
Lazima ifike hatua mwenyewe uchoke.
There must reach a point that you get tired.
Amina.
Amina.
Haleluya. Haleluya. Tarehe ngapi? Na 9. Hiyo tumemaliza.